Sawa, Anko Deo, labda kabla tujazama ndani kuhusiana na hili sakata ambalo watu wengi sasa hivi nahisi wamemjua Anko Deo, wamemsikia Anko Deo baada ya hii ndoa. Tuanzie hapa. Anko Deo ni nani? Tumeweza kuona ukiwa na mtoto wa Queen Darleen anakuita Anko Deo, Dada B na vitu kama hivyo. Tulikuwa hatujipati hasa. Tunamuona pia Deo alikuwa kwenye ndoa na Shuu Saloon. Shuu Saloon tunamjua kwa umaarufu wake na vitu kama hivyo kuhusiana na maisha ya mastaa. Lakini Anko Deo ni nani? Kabla tujafika hasa kwenye mambo ya ndoa hapa, ilikuwaje mpaka mkakutana kwenye vitu kama hivyo? Labda Anko Deo ni nani?
Anko Deo ni mfanyabiashara.
Jina lako kamili tuanzie.
Mimi naitwa Deogratias. Deogratias Steven Mazengo ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, lakini ni mzaliwa wa Dodoma. Mzazi wangu wa kiume ni Mmang'ati, mama yangu ni mtu wa Dodoma. Kwa hiyo nadhani hiyo ni utambulisho ambao uko full package.
Na ni da hapa ni mzaliwa au ni mtu ambaye ulikuja kuja kutafuta maisha labda?
Da nilikuja 2010 na nilikuwa 2013. No, ya 13 ya. Kuja Da.
Okay. Ulikuja kwa mishe gani za kibiashara au kujitafuta tu maisha, masomo au ilikuwaje mpaka kufika kuja da?
Nilikuwa mwajiliwa. Nilivyokuja Da nilikuwa nimetoka kumaliza form 4, nikaingia kwenye kuajiliwa, nilikuwa nafanya kazi dukani. Ilivyotokea hivyo nikajaga nikaaminiwa, nikawa storekeeper hivyo hivyo hivyo. Zikajaga kutokea misunderstanding, unajua kazi zina mitihani mingi. Watu wanaweza wakakuibia, wakakuharibia kazi, watu wanaweza kukuzushia skendo. Nadhani ni mapito tu, lakini namshukuru Mungu. Baada ya hapo nikaaga na nafanya exchange dola, nimefanya sana hiyo kwa muda kama wa miaka 4. Nikatoka hapo nikawa nakaa dukani kwa dadangu mmoja anaitwa Osana. Nimekaa pale kwa miaka yote mpaka nakuja kuonana na Shuu. Kwa sababu kipindi naonana na Shuu nilikuwa nipo kwenye industry ya kuuza nguo. Nilikuwa kwenye fashion, nilikuwa nasimamia models. Kati ya model ambao nilikuwa nawasimamia kuna dada anaitwa Mwanaeli, nadhani unamfahamu. Yule alikuwa chini yangu. Kuna dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Brenda, au ni mamodo ambao nilikuwa nafanya nao kazi. Nilikuwa nachukua nguo za wafanyabiashara Kariakoo na napiga picha, modo na gharamikia mimi makeup, nywele, sijui customization za nywele na vitu kama hivyo, kila kitu. Mwisho wa siku mimi nakuja kuwatoza picha moja labda 30,000 kwenye kila nguo. Kwa hiyo nilianzia hapo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.